ZUCHU ametangaza shughuli yake muhimu ambayo ataifanya tarehe 18 ya mwezi wa 7, na hii ni shughuli ya kuwashukuru mashabiki na wadau kwa kuweza kumpokea rasmi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Unafahamu ametambulisha kipindi ambapo kulikuwa kuna majanga mengi sana ya COVID ambayo amepelekea kwamba kusiwe na mikusanyiko, so hata utambulisho wake ulikuwa ni wa tofauti kidogo. Teknolojia ilibidi itumike zaidi, tofauti na pengine kungekuwa kuna ruhusiwa mikusanyiko, basi naamini ingefanyika event moja kubwa sana. Sasa ameandaa hii maalum kwa ajili ya kuwashukuru wadau na watu wote ambao wamempokea na kumsupport kwenye muziki. Kwa hiyo itakuwa ni kama show ambayo nadhani atatumbuiza.
Ya shukrani.
Ameweka show ya shukrani tunasema. Ameweka video akiongea kuhusiana na the way ambavyo watu wamempokea na nini, alafu akaandika, kwa heshima kubwa nilionayo kwenu, naomba niwashukuru kwa mapokezi makubwa na support mlionionyesha kwa muda mchache tu tangu kutambulishwa kwangu. Mmenipa support ambayo ya hali ya juu kabisa, kiasi naona maneno tu haitoshi kuwashukuru. Ikiwa zimebaki siku 10 tarehe 18 Julai mwaka 2020, nimewaandalia usiku maalum kwa ajili ya kuwashukuru. Nitafurahi sana mkijumuika nami katika ukumbi wa Mlimani City ifikapo tarehe 18 Julai mwaka 2020. Tafadhali usikose. Na ameweka viingilio hapa kwa wote ambao watapenda kuhudhuria hafla yake ama show hii. Maana hatuwezi kusema ni hafla, hii ni show. Unaona, unanipata? Viingilio kwa kawaida kwa maana regular itakuwa ni 50,000, yani hizo tickets za kawaida, na ndio kiingilio cha bei rahisi zaidi. Lakini kwa VIP kiingilio itakuwa ni shilingi 100,000, na kwa wale ambao watapenda kununua meza moja kiingilio kitakuwa ni shilingi 1,000,000, ama gharama ya meza moja ni 1,000,000. Na ukitaka meza ya ki-VIP ama VIP table itabidi ulipie 3,000,000, na VVIP table hiyo ndio kubwa kuliko 5,000,000. Unanipata? Kwa hiyo viingilio ni 50,000, 100,000, 1,000,000, 3,000,000 na 5,000,000. Hii kubwa sana, unajua parefu sana.
Mimi nitachukua VVIP table.
Milioni 5.
Tena nichukue hiyo kufanya maajabu siku hiyo pale. Mbona unacheka sasa?
Sawa.
Ya, nitachukua hiyo, unajua lazima kidogo uwe tofauti. Lakini kwanza mimi nimependa ambacho wamekiandaa yeye ZUCHU na uongozi wake kwa lengo la kuwashukuru mashabiki, kwa sababu tunaelewa ni kwa jinsi gani mashabiki wamempokea ZUCHU mpaka leo yuko hapo. Ni nguvu ya mashabiki, na anasemaga siku zote hakuna msanii bila shabiki. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuwashukuru kwa namna hiyo. Lakini kingine bwana, ni viingilio vizito. Na kuna mwingine anaweza kawaza namba ukubwa huu wa kiingilio, je, kutajaa? Amini usiamini, kwa viingilio hivi, lakini pia kutajaa. Umeona, kwa sababu ya maandalizi imekuwa na muda mrefu, naamini kabisa maandalizi yamekuwa ni makubwa sana. Na tuseme hii ni miongoni mwa show ambazo viingilio vyake ni vikubwa sana, au ndio imefunika eh?
Tumeshuhudia meza zikiuzwa. I think kuna show ilikuwa ni milioni 10, sikumbuki ya nani. Ishafika hiyo, though I'm not sure about it, lakini naweza kusema kwa level ya ZUCHU akiwa ni msanii ambaye hii ni show yake ya kwanza kubwa, tunasema anaenda kwa viingilio kama hivi. Nimependa uthubutu wa lebo yake ya WCB kwa sababu kuna muda inabidi sasa tuupe hadhi muziki, tuamini kwamba wasanii wetu wana power vile vile ya kufanya vitu vikubwa, unanielewa? Na naamini kuna watu ambao wana uwezo wa kulipia hii milioni 5. Kuna watu wana hela hizo, sijui milioni 3, 100,000, 1,000,000, 50,000, na kama unavyosema watajaza sana, kwa sababu tumeshuhudia viingilio vya 50,000 50,000 vimekuwepo vya kawaida sana Mlimani City pale. Watu wengi wanaandaa kwa viingilio hivyo. Kwa hiyo hizi tiketi za kawaida sina wasiwasi, na hata hiki, I mean hizi VVIP table ya milioni 5, unajua kuna wale watu ambao hawapendi usumbufu, anapenda pata time ya kuenjoy, kukaa, asikilize mziki mzuri, ale vizuri. So wanaweza kujichanga kwa sababu VVIP table sio kwamba meza mzima utakaa peke yako. Kwa unaweza ukachukua na washikaji zako, wataweza kuainisha pengine meza inakaa watu wangapi, lakini mara nyingi inakuwa ni watu 6. Unaona, so mtaweza kujichanga na nini mkalipa hiyo milioni 5. Nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. So you can imagine kwamba ni hela nyingi sana ambayo ZUCHU anaenda kuipiga hapa siku ya tarehe 18. Show yake ya kwanza kubwa na imeandaliwa kiuzito zaidi, kwa maana hata fedha ambazo zitakusanywa hapa naamini itakuwa ni kitu ambacho kikubwa sana. Na mimi I'm so happy kuona kwamba muziki sasa unazidi kupewa thamani every single day, karibia kila siku wasanii wanajaribu kubuni vitu vipya, wanakuja na namna tofauti ya kupackage ama kuuza muziki wao, na ndio hiki ninachokitaka. Nataka kuona pengine siku moja tunafika kwenye level ya hata show hizi za kawaida watu hawalipi tena sijui 10,000 10,000, 5,000.
Kunakuwa kuna viingilio fulani hivi. Natamani huko sasa hivi bwana tupo kwenye uchumi wa kati, au sio? Yeah, kwa hiyo mtu anaweza kujichanga changa mara moja moja, sio mbaya. Ukalipa hata 20,000, 30,000, support msanii. At least tuwe na wasanii ambao na wao wanajiweza. Tusiishie tu kuona sijui akina nani wananunua magari makali, wanaishi nyumba nzuri, wasanii sijui wa nchi gani. Hata sisi wenyewe tunaweza tukawatengeneza wasanii kwa kuwasupport kwa kile ambacho tunaweza, au vipi?
Yeah, ni kweli lazima tutoe support kubwa kwa wasanii wetu kwa kuingia katika show zao kama hizi. Kama ni kiingilio cha milioni 1 unalipa unaingia. Lakini pia ambacho nakifikiria ni kwamba kwa sababu unajua watu watatoa hela ndefu kama hizo milioni 5, milioni 3, milioni 1, 100,000, 50,000. Kwa hiyo naona kabisa hata Zuchu yuko na deni kwa ajili ya watu ambao wataingia pale kuwapa show kali, kwa sababu kama mtu ametoa milioni 5 lazima fedha yake iende kihalali, apate kile ambacho pengine kinaendana na ukubwa wa hela ambayo ametoa. Kwa hiyo naamini kuna makubwa ambayo Zuchu na uongozi wake wameyaandaa. Lakini pia kingine ambacho nimekiwaza ni kwamba kwa sababu ni show ambayo anakuja kushukuru mashabiki zake, naamini uongozi wake kuna surprise ambazo pengine wameziandaa katika siku hiyo. Haitakuwa tu kuja kuimba na kusema asanteni kwa kunipokea, lakini naamini kuna makubwa ambayo hiyo tarehe 18 yatakuwepo. So ni kusubiria tu, si tutakuwepo nafikiri.
Yeah, of course.
Lazima tuwepo. Lakini mimi kama nilivyokuambia
Taki shida milioni 5 taki shida.
VVIP. Yeah, sitaki tabu. Nataka nimsupport. Nataka nimsupport.
Safi.
Wewe sio ni regular.
Sawa.
Regular.
Anyway, kitu kingine ambacho naweza kusema, umezungumzia kuhusiana na show, Zuchu amekuwa na uwezo wa kuimba sana na nategemea kuona live performance ikifanyika hapo, na sina shaka na WCB wenyewe kwa sababu wameshaanza kuitengeneza hiyo misingi wao wenyewe kama wasanii. Unaona Diamond amekuwa ni mtu ambaye anazipiga sana hizo live na nini, so hata yeye mwenyewe najua atakuwa amewekeza nguvu kubwa sana kwenye hii show ya msanii wake, kuhakikisha kwamba inakuwa ni show ambayo ina adabu na heshima na show ambayo inakidhi viwango vya gharama hizi ambazo wameziweka, unanipata. Kwa hiyo I'm so excited, ama nina hamu kubwa sana ya kushuhudia nini ambacho kitafanyika, na anategemea show kali kutoka kwa Zuchu. Anyway, nilikuwa napita kwenye comments hapa, discussion kubwa imekuwa ni viingilio, kwa sababu pengine Tanzania hatujazoea kuwa na show za namna hii. I mean viingilio vikubwa namna hii inatokeaga mara chache sana, lakini sio mara nyingi. So I think wasanii inabidi waanze kujaribu, wasio wanajichukulia poa. Nataka kuona msanii fulani siku moja naye anaamua kuandaa kama hivi promotion na nini, ingawa sio rahisi, sio rahisi, haviji tu hivi hivi, lazima kidogo uwe na nguvu, lakini naamini kama kuna wadau sponsors wanapatikana, inawezekana mkafanya kitu kama hiki ambacho WCB wameamua kumfanyia Zuchu na kikawa vile vile. Ama
Yeah, unaikumbuka show ya Chibu ilikuwa ni miaka 10 imepita nadhani, ambayo ilikuwa ni Da Live Mbagala pale. Aliingia na chopa ile. Ilikuwa ina kiingilio kikubwa lakini ina kulijaa. Sikumbuki ni kiasi gani, lakini ilikuwa ni hela fulani kwa kipindi kile. Ilikuwa ni hela ndefu sana, lakini unapata picha ni show ambayo ilijaa. Kwa hiyo nadhani yupo katika mikono ya watu ambao tangu mwanzoni wamekuwa ni watu wa kuthubutu kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo sishangai kwa sababu wanamtengeneza Zuchu kuja kufanya maajabu.
nakumbuka vile vile Zari White Party ilivyokuwa, waliweka viingilio vikubwa sana na ili shine sana, ilishiba sana na watu walijiana nini, unaona. Kwa hiyo kama waliweza kuthubutu na wakafanikiwa kipindi kile, sasa hivi tunaamini mambo yamebadilika, masimba nao wameongezeka, wamekuwa wengi, kwa maana ya watu ambao wana hela zao kwa ajili ya kwenda kutumia na nini. Sio mbaya kwa siku moja moja kwenda kuspend na kushow love kwa wasanii. Anyway, wana mtazamo gani kama uko Dar es Salaam, unadhani unaweza ukakidhi kulipia kiingilio gani katika hivi viingilio? 50,000, 100,000, milioni 1, milioni 3 au milioni 5? Tuambie, na unategemea nini kutoka kwa Zuchu hiyo siku? Kwa sababu naamini vile vile kwa wale ambao hawatafanikiwa kufika, basi wanaweza wakashuhudia hili tukio kupitia vyombo vya habari na sehemu zingine, au sio? Kipi ambacho unakitegemea kutoka kwa Zuchu? Share kwenye sehemu ya comments, and then kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.